Na kijana wangu hapa, habari yako kijana?
Salama salama.
Okay, kwa jina unaitwa nani?
Jina la baba na mama naitwa Ndaisaba Henri, jina la usanii naitwa Sharo wa Kijiji.
Sharo wa Kijiji.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unafanya kazi gani kwa sasa?
Kifupi mimi ni photographer, lakini upande mwingine mimi kazi yangu hasa ambayo everyday nipo ni uigizaji.
Okay, katika uigizaji huyo umeshakuwa na filamu ngapi kwa sasa?
Kifupi mimi mpaka sasa niko filamu 6. Yeah.
Naam, kwa hizo filamu sita unaweza kutuambia labda moja inaitwaje, nyingine nyingine hadi hizo sita zienee au?
Movie yangu ya kwanza niliwahi kuicheza inaitwa Alaumiwa Nani. Movie yangu ya pili inaitwa Peter ambayo haikutokaga, lakini movie yangu ya tatu inaitwa Kijiji cha Uchawi ambapo ndo niliitwa jina la Sharo wa Kijiji ambalo ni trend sana, kitu kama hicho.
Okay, sasa jamani, kama kawaida, kama kawa kama dawa, na namuona ndugu yangu amekula suti fresh, kale kasuti kama mbunge. Sasa niambie, leo nimeona kuna sherehe hapo uwani, kwani kuna nini leo?
Ya kabisa, ukowani ile kulikuwa sherehe. Ilikuwa ni ya kundi letu la uigizaji liitwalo The Kings Club Films, ambao leo ilikuwa ni siku ya kuitisha wanamemba wote, sababu kundi letu liko na matawi kiufupi. Sawa? Nyanza, Makamba pamoja na Bujumbura. Sasa watu wote walikuwa hapa kwetu kututembelea, kuangalia wazazi kiufupi. Yeah.
Safi sana. Ina maana sasa hii kundi la The Kings Club hapa ndo chimbuko na pia wale wote ni watoto wenu sasa.
Ya wale wote ni watoto, ndio chimbuko. Hapa ndio chimbuko kabisa.
Okay, sawa. Swali la uzushi kidogo ndugu yangu, hivi mbona amekuja peke yako? Je, una mpenzi au?
Wapi wapi, si unajua si ni mapipo. Si ni people bwana, hatuwezi kuja na wapenzi hapa.
Kwa bado upo bachelor au labda una mpenzi umeamua kumwacha nyumbani?
Bado nipo tu, ipo nyumbani mwana.
Okay, sasa kwa hiyo basi mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu anaitwa Hafsa.
Hafsa, Hafsa Rosa, Hafsa Moza au kama kawaida?
Baba, hilo ni jina tu, la pili utamuuliza.
Okay, swali lingine la uzushi. Hivi katika maisha yako nguo yako ya thamani sana ambayo uliwahi kununua bei kubwa ni nguo gani?
Nguo yangu niliwahi kununua bei kubwa, nakumbuka ilikuwa ni nguo moja inaitwa Mochino. Mochino ni kaptula fupi fupi kabisa. Ukiona hivi unaweza kuidharau, lakini na bei kubwa sana.
Okay, na viatu vyako vya bei chini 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 zaidi chini kabisa ni vya wapi?
Viatu vyangu
Vya bei chini, maana vya bei chini kabisa, bei rahisi, hata taxi vile unaweza kununua pale.
waga, mimi sina viatu vya bei chini mwana.
Sharo wa Kijiji.
Sana kijiji ndio.
E bana, kwa hiyo kwa siku ya leo tulikuwa na kijana mwaliko wa Sharo wa Kijiji, bila kusahau na mimi ni Nyandu Shabani kwa jina maarufu Shezbi the Holy Guy on the mic.
Yeah.
Asante sana baba.
Asante sana pia.
Peace sana mzee.
Sasa Holy guy.
Kama kawaida.
Nakubali sana.
Haya.